Kiza. Hey yo, Uvira, medasmi na kwita, we ni msichana umeumbika, uko fiti unajua piga, upo safi unanitisha. Yo, njoo kwangu mimi nakuita, napoanguka usiniache, napotereza unikumbate, wengine siwataki vicheche. Uva city, uva beauty, uva unit, uva yenye uzuri. We ni msichana asiye na kiburi, uko fiti, you are so pretty. Nakupenda yo, hatujaonana siku mingi, you love me though. Yo, Miss Uva, you know I love you so. Mitarudi home. Uvira, mina kwita, Uvira umebarikiwa.
Nishapatia pesa kidogo ya maziwa mtoto. Nimewapa.
Tayari.
Jamani, sisi tunaingia kwa kliniki, pengine tutamuona mama mtoto kule, tutauliza iko
Navra.
Navra. Okay, tunaenda huko ndani sasa.
Ndio mama, tuna
Na sisi tunashukuru kwa muda wenu. Dada Humi, kama jamani, jamani, hapa ni Mama Jeanne, iko Mama Jeanne Masimango Manduma. Hapa niko kwetu, ndio wanasema kwetu niko Uva. Medasbi, mnaona niko Uva, La Rose da Berna. Hapa niko Uvira, Papa Potre, niko Uvira, niko nyumbani hapa. Na si nyumbani sehemu yoyote, hapa niko Kasenga. Na Kasenga wapi? Yani nilikuwa napita tu. Hii ni maevre ya mama ya bana Swede. Mama Jeanette, wewe peke unaona wasalamu kwanza na felicitation kwa mama ya Linköping, Mama Jeanette na familia kwa kitu, kwa kazi ambayo mnaifanya. Hapa tuko mbele ya Rutasoka Klinike. Rutasoka Klinike hii ni maevre ya mtoto wetu, mama wetu wa Swede. Ndio nisema siwezi nikapita, nipite nione maimage na hii pour encourager watu wote tuko ku diaspora. Tunakaa tunasema Uvira kuna vita, Uvira kuko hivi, hatuwezi kufanya kitu. Hii ni evre ya mama mwenzetu, mwanamke mwenzetu, ni kitu ya kuencourager. Hii ni kliniki ya Rutasoka. Tuliona deja mama mwenye anatoka hapa ku kliniki, bana kuko mama analazwa pale, alifanya accident jana ya moto. Yani hapa wanahudumia ba mama, yani ba mama wajawazito. Nafikiri si wa mama tu, ni wote. Na msaada wao wanatoka wapi? Wanauza kahawa. Yani mtu akinunua kahawa kwa Mama Jeanette na familia, ndio ile pesa kidogo ya yulu inakuja hapa ku kliniki. Naomba twende ndani tufuatilie hapa tuone kliniki na mazingira ya kwetu Kasenga. Yani hapa ni Uva. Bana Uva, Darishka hapo Londres, unaona tuko nyumbani. Dama mi manana. Bila kusahau kaka yangu Mumanyema hapo Dublin. Yani tuko nyumbani hapa. Papa ni yeye. Na wewe ni nani?
Na tunamwona kumweka.
Unaona kalaga hapa Kasenga?
Anafanana naye kabisa.
Sio nafanana naye kabisa.
Ni yeye.
Ndio mwenyewe kabisa.
Ule bwana ndio alikuwa bwanako. Ndio bwanako.
Ndio alikuwa bwana yake.
Tunawaona kama mwekra.
Haya, nimefurahi na mimi kuwaona. Nipo na nyie huko.
Alibloke mlango. Alisema hivyo. Chukua.
Toka ya pete mchele kupatia.
Aha, okay. Basi sawa, niko nimekuja kuwatembelea.
Tunawaona kabisa.
Unafanya nini? Huku unafanya kazi gani?
Awe?
Unafanya kazi gani?
Mimi nachuuza mandazi.
Unauza mandazi.
Ndio.
Umeolewa? Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Una miaka mingapi?
Mie na miaka 20.
Njoo kwa huyu. Njoo kwa hapa. Una miaka ngapi?
Na miaka 40.
40? Au ume
20. 20.
20, sawa. Mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
Ana miaka 3.
Toka umezaa ndio unafanya hiyo biashara ya kuuza nini?
Mandazi.
Haya, sawa, tunafurahi. Bwana wako akatazi?
Awe?
Bwana wako akatazi wewe kuuza kufanya biashara? Hajawahi kukutia hata ngumi?
Hapana.
Haya, nimefurahi kusikia hivyo. Niko pamoja na nyinyi, sawa? Nimekuja kuwatembelea, kuwasalimia, tutakuwa pamoja.
Tukaona kliniki anasema nisimame tu na dada yetu msanii hapa.
Ambo, karibu.
Akione ba mama.
Asante sana.
Sisi tunaikala na ba mama Jeanette Swedi.
Ambo, mko sote? Karibu sana. Ndiyo, ndiyo. Sawa, karibu mfilme tu.
Habari ba mama.
Ndiyo.
Muko aje? Tuko sawa. Mnapata huduma mzuri hapa kwa hospitali?
Ndio,
Maana nabasaidia
sana kabisa.
Ndiyo.
Nimefurahi kuwaona mwanamke mwenzenu, nimekuja kuwasalimia mama wa Kongo, kwa sababu watu wengi wanasema Uvira iko vita, watu wanapigwa, kupigana, iko fujo, lakini mimi nimefika hapa naona furaha tu, sijaona fujo.
Ndiyo.
Kwa hiyo naona pia wamama wamenipokea vizuri, nikiwaona nazidi kufarijika. Kwa hiyo tuko pamoja. Ushangae huyu Mtanzania amekuja kufuata nini? Nimekuja huku kwa ajili yenu.
Nao mama utajitambulisha nao ni wanani hapa ama ni warafiki wa dokta?
Haya.
We ni dokta ama dokta?
Wagonjwa.
Ndiyo, ndiyo ni mimi ni dokta.
Yaani
Haya.
Ndiyo, mimi
watajichukua kwanza dokta.
Dokta, ngoja tuongee na dokta kwanza.
ndiyo. Asante.
Haya, mimi naitwa Wastara, ni balozi wa ASOV, yani jumuiya ya kina mama pamoja na watoto walioko Kongo, Burundi na nchi zingine za Afrika. Tumepita hapa tumeona tuongee na wakina mama pamoja na dokta, vipi matatizo ya wanawake hapa kama daktari, vipi yani jinsi gani unaweza kuwashauri wakina mama na matatizo yao wale ambao hawana elimu ya kuja hospitali kupata matibabu na kupima afya zao.
Asante sana, nashukuru kwa kujitambulisha. Na mimi pia ninaitwa kwa Baleke Burubwa Chikare. Mimi ni manager wa kliniki hapa Uvira. Niko hapa mbele ya wamama wawili ambao wamekuja kutafuta mashauri kwa ajili ya kupanga uzazi wa majira. Ndio niko nao wawili nikiwazungumza namna wanapaswa kujipanga katika maisha yao kwa ajili ya uzazi wa majira. Nashukuru.
Na wakina mama ambao wanajipanga na uzazi wa majira wanajitokeza kwa wingi sana au ni wachache sana hapa?
Bo, kwa sasa hivi sababu bado government hayatusapoti, ingali kwanza ni mashauri tunapata, tunapomuona tunamtumana anaenda kuile hospitali kuu ya serikali ndipo anapata huduma. Lakini tuna ujuzi, tunakuwa na vitu vyote vya kuifanya, lakini bado hawatusapoti bado kwa vifaa. Lakini tunapomuona tunamshauria, tunamuelekeza nafasi atapata ile huduma. Tusimwache huru.
Sawa sawa. Hapa mbele kuna mama wako wawili wamekuja kupata ushauri wa uzazi wa mpango, na ni kitu kizuri kwa mwanamke kwa sababu maisha sasa hivi yana hali ngumu. Mwanamke anahitaji kufanya kazi, kufanya biashara. Kwa anapokuwa anazaa watoto wengi pia inampa shida, amhudumie nani amwache nani. Inampa shida pia hata ya kugawanya huduma kwa watoto. Kwa hiyo ni vizuri pia hata swala zima la wanawake wa Kongo kufuatilia uzazi wa mpango itasaidia, wataweza kila mtoto kumpa huduma yake. Mama samani, nataka kujua unaitwa nani, una watoto wangapi?
Mimi naitwa Riziki Maua
Ndio, watoto wangapi?
na watoto wa saba.
Wa saba. Sasa hivi umefika hatua tena unataka upange uzazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na baba nyumbani anaona ni sawa.
Yeah, naona ni sawa.
Amekubali. Kwa hiyo inakuwa kwamba sasa hivi upumzike kidogo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kweli unafaa kupumzika sasa ili uweze kutafuta hela, upumue na wewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nakusifu sana kwa uamuzi uliochukua.
Ndiyo.
Asante sana.
Asante. Ndiyo.
Na mama samani, nataka kujua na wewe jina lako nani, shughuli zako pamoja na watoto wako wangapi?
Basi mimi naitwa kwa jina la Namvura Veli, nina watoto 8 na kuzaa kwangu nilikuwa nazaa kwa shida, lakini nikaona yafaa basi nipumzike kwanza, ndio maana niko hapa kutafuta uzazi wa majira.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mashauri fulani fulani kutokea mganga.
Sawa sawa. Na unaona hilo sasa hivi kwako ni sahihi kwa sababu ya uzazi wa shida. Na shughuli gani unajishughulisha labda kupata kipato, biashara vidogo vidogo?
Basi nachuuza tomate sokoni, ndio naona hao watoto wote tomate haitoshelei, ndio maana nataka kwanza nisiendelee na kuzaa.
Ndio. Ndio. Upange. Sawa sawa. Mtoto wako wa mwisho ana miaka mingapi?
Mtoto wangu wa mwisho ana miaka 3.
Okay, bado mdogo.
Ndiyo.
Nashukuru sana kwa sababu sisi tuko tutaangalia jinsi gani ya kuweza kufanya angalau kama tomato hajitoshelezi, tutakuelekeza pale kwenye ofisi za soko na wakina mama wengine wanajishughuli, kuna Kina mama wengine wako hapo. Kuna shirika la ASOV liko hapa Kongo. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukajiunga nao kama kunakuwa kuna tatizo lolote, unaweza ukalisema na wanaweza kuangalia jinsi gani wanaweza kukusaidia. Pia wako wamama pale wanajifunza kushona, wako wengi tu, wamama wajane na hata wengine si wajane, mradi tu kama unataka kushirikiana nao ili kuweza kupata kipato, unaweza, tunakukaribisha pale ASOV. Sijui iko mtaa gani sijafahamu, lakini atakupa maelekezo vizuri. Nashukuru sana mama. Asante.
Wewe ndio kushinda kumoto.
Jamani.
Kaka Jukia.
Njoo muone mgonjwa.
Angeenda kitandani sasa huyu mgonjwa.
Wageni mmekuja kunisalimia. Sasa mbona unakimbia na wewe umekuja kunisalimia sasa?
Mimi nimekuja kumwambia nimemwona ule achezaga mboni yangu akanibishia. Ndio mimi nikamwambia tena mkamuone. Umeona nani? Ule amechezaga mboni yangu.
Haya, sasa njoo unisalimie, si umekuja kunifuata? Njoo basi. Aha, nilimuuliza akasema ameolewa na watoto watatu. Anauza mandazi, Labda huyu hapa dada. Dada, unafanya shughuli gani?
Mimi nimesoma.
Sawa, umesoma. Kwa hiyo unaendelea kusoma au akisema amesoma ndo anaendelea kusoma? Umeshamaliza?
Hapana.
Ah, okay. Umeolewa au unasoma bila ndoa?
Niko tu kunyumba, nimesoma bila ndoa.
Yaani nimefurahi jamani kuwaona mashabiki wangu wamefurahi na mimi nimefurahi. Si nimefurahi kuniona? Haya, sasa na wewe nataka kujua una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Na unafanya shughuli gani ya kukupatia pesa?
Nachukuza sombe tu. Ndio. Kisamvu, kisamvu.
Mimi napenda kisamvu. Unaweza ukanipatia kisamvu kakitwanga alafu kanipa.
Kesho utakia kamata kisamvu. Kwangu ni hapa pembeni pa.
Kwa hiyo kesho nije kuchukua kisamvu eh? Haya, basi mimi nitakuja.
Sawa kabisa. Nataka kwako. Kwenda kwako kabisa.
Anataka apajue kwako, anataka apajue kwako.
Haya, sasa tutakutana pale, mje pale. ASOV.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tutupe shuka mkakomesha kucha.
Nitakuja basi pale. Sasa hivi naelekea hapo, naongea na mama afu tunaenda hapo. Sawa?
Tutupe shuka mkakomesha kucha.
Yupo kule, mkija mtamkuta. Sawa? Mje basi.
Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo,
Habari mami. Uko salama? Nakusalimia. Mzima? Mzima.
mwanamke kimawazo,
Haya.
wanawake
Ndiyo.
kwa pamoja tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu.
Okay.
Wanawake tusonge mbele, na
Asante. Pole sana. Unaitwa nani?
Mwamvua.
Mwamvua, umepata tatizo gani mpaka umekuwa hivyo?
Nilianguka kumoto. Nilifanya ajali kumoto.
Pole sana. Wakati umeanguka ulikuwa na mtoto wako pamoja?
Hapana, alikuwa nyumbani.
Ulikuwa unatoka wapi unaelekea wapi?
Nilikuwa toka kwa harusi.
Pole sana. Nitaka kujua umeolewa?
Hapana, walinipatiliaga ujauzito nyumbani, nilikuwaga kwenye shule, hivi sisomi tena.
Yaani ulipataje ujauzito unasema?
Nilikuwa kwa masomo.
Okay, na baba wa mtoto hayupo, hakusaidii kitu.
Na hanisaidii chochote ila ako kwao.
Kwa hiyo mtoto wako unamlea wewe mwenyewe.
Namlea mwenyewe kabisa.
Na wewe sasa hivi unaishi na nani nyumbani?
Na mamangu.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka kujua mtoto yuko wapi sasa hivi.
Mtoto hivi ako nyumbani kwa dadangu.
Maana tulitoka hapo nje tukakuta wadada wawili walikuwa wamebeba mtoto, akasema ni wa kwako, wamemchukua kwa ajili ya kukusaidia, manake kulala na mtoto hospitali inakuwa sio vizuri. Nimefurahi pia kuona wanawake wenzio wamekusaidia. Unajisikiaje kuona umepata wanawake wamekusaidia kulea mtoto wako?
Ndiyo, na mimi nimefurahi kwa kisi walinisaidia.
Sawa, mimi niseme tu Tunakupa pole, tutaangalia jinsi gani na sisi tunaweza tukasaidia kwa ajili ya mtoto.
Tusonge mbele, tufunge mkanda,
Na pia unajishughulisha na nini, labda biashara au kitu chochote cha kuingizia kipato?
mimi na wewe,
Kitu chochote sifanyi.
Sawa, basi pia nitakushauri unaweza ukaja pale ASOV, wanaweza wakakusaidia kujifunza kushona.
tujikomboe, wakina mama
Kuna chama kiko hapo, tutaacha mawasiliano ili uweze kufika hapo na tuweze kukusaidia elimu ya kupata pesa, mawazo mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia ukaweza kumlea mtoto wako mwenyewe bila kutegemea mwanaume.
tusonge mbele, mimi na wewe, tujikomboe, tufike mbali, tuheshimiwe.
Labda matokeo yake ukitegemea mwanaume inakuwa hivi, kama anakuchezea, anakuzalisha, mtoto anakuwa hana malezi. Kesho na kesho kutwa mtoto anakuwa wa mitaani, kwa sababu tayari umeshakuwa binti, huwezi kutegemea wazazi.
Mimi Wastara Juma nasema wanawake tusimame, tutetee haki zetu, mali zetu, watoto wetu.
Maanake wazazi watakuhudumia alafu mwisho watachoka. Kwa hiyo ni lazima wewe mwenyewe uhangaike kwa kufanya biashara na sio kutumia wanaume kupata kipato.
Wanawake tujitambue sasa, tuna thamani kubwa katika uso wa dunia.
Kwa hiyo tutachukua jina lako na maelezo mengine ili tuweze kuangalia jinsi gani tunaweza tukatoa msaada kwako.
Bila mwanamke hakuna uongozi, familia, mali, mtoto wala baba.
Naitwa Mwamvua Divine.
Na ASOV ni mkombozi wetu sisi wanawake.
Nashukuru sana kwa maneno yenu, si mnataka kunisaidia kwa kweli, mimi nashukuru.
Asante sana. Nafurahi kukuona dokta. Ikoje?
Mama mtoto huyu
Aha. Okay. Pole sana mama.
Nishapoa.
Mtoto ana tatizo gani?
Anaumwa malaria.
Ah, okay. Na watoto wangapi?
Na watoto tano,
Huyu aliyolazwa hapa ni mtoto wako wangapi?
watano.
Ndo wa mwisho tuseme. Labda pengine hapo hospitali unapatiwa huduma ya bure au huduma ya malipo?
Tunalipa,
Na kuna mtu anakusaidia kulipa?
baba yake atalipa.
Aha, kwa hiyo baba yake yupo na anaweza kusaidia tu vizuri.
Ndio.
Nashukuru sana kwa kuweza kukufahamu, kwa kuweza kujua mtoto. Mtoto pole sana, tutamsaidia kidogo machungwa ili aweze apate nguvu naye aweze kuamka vizuri, na kama kuna dawa zozote kidogo basi tutakusaidia, si ndio? Nashukuru.
Asante.
Nafurahi sana. Na mama hapa ni rafiki yako? Aha. Dada, habari?
Mzuri.
Naitwa nani?
Kyubwa.
Nani?
Kyubwa.
Kibra. Una watoto wangapi?
Mie niko batoto nane.
Bado uko kwenye ndoa? Bado uko na mume wako?
Ndiyo.
Na unafanya shughuli gani labda kuongezea kipato?
Mimi niko jiniste mu hopitali.
anafanya kazi ya usafi ndani ya hospitali moja.
Aha, ni nesi.
Ndiyo.
Ndiyo.
Okay, nashukuru kwa kufahamu hivyo. Na nimefurahi pia kukuona hapa kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kuzungumza na wanawake. Natokea kwetu Tanzania, lakini nazungumza na Watanzania lakini pia nahitaji kuzungumza na wanawake wote wa Afrika kwa sababu ni balozi wa wanawake. Kwa hiyo ni vizuri pia nikazungumza na wenzangu, nikawashauri. Siwezi tu kutembea kwenye maofisi mazuri mazuri, majumba mazuri mazuri, lazima nitembee hospitali, vijijini watu wanapata shida, ili tuweze kusaidiana mawazo. Kwa sababu kama hivi nikiona mwanamke anajishughulisha na mimi mwenyewe nafarijika, nina uwezo wa kukupa moyo sababu ndio maisha yetu. Kwa hiyo nimefurahi sana pia hata kumpa kampani mwanamke mwenzako na yeye anajisikia faraja kama hivi akiona anauguza, anatembelewa na watu. Asanteni sana.
Sawa, si vile? Yaani hatukupanga kaka tutakuja huku leo.
Ndio, hamna shida, karibu tena. Haya, asante.
Naamini Mungu ataendelea kuwa na nyinyi, atawabariki. Ataendelea kumwamini.
Kliniki yangu iko wapi? Sasa tumeona mzazi, tumeomba kwa tumwangalie tuondoke.
Okay, muone bado.
Habari mama. Ongera. Mtoto yuko wapi?
Haiko njole mzazi. Mzazi iko kule, huyu ni mgonjwa.
Oh, okay, mgonjwa. Pole sana. Pole sana. Unaumwa nini?
Malaria.
Pole sana. Unaitwa nani?
Jeanne.
Jane.
Jeanne.
Jane.
Ndio.
Wewe Jane,
Jane, anaitwa Jane.
Na majina hapa, habari majina.
umeona?
Mzuri.
Pole sana kwanza.
Meshapoa.
Haya,
Majina naumwa nini?
Malaria.
Malaria.
Ndio.
unajishughulisha na nini biashara, kazi zako?
Mimi najishughulisha na kazi ya kutuza mapapa
Anachuuza mapapa, viatu ya mapapa.
ndala.
Na nashukuru sana kukuona pia, pole sana.
Tumekuja kuongea tu na wanawake mbalimbali na mimi tutarudi tena. Kwa hiyo ugua pole, next time tutarudi ila baadaye tutakuja kuonana na nyinyi, sawa? Haya, asante.
Lakini tutarudi.
Tutarudi baadaye, ni mmoja.
Okay, ende tu upige picha, usizungumze sana.
Haya.
Wewe ndio
Hongera sana mama. Hongera sana kitoto kichununu. Jamani, unaona mtoto? Hey, iko bie.
Wa kenda.
Huyu mtoto wako wangapi?
Wa tisa.
Wa 9. Na wewe mwenyewe uko na miaka mingapi?
34.
Ana miaka 34. Yaani mimi na wewe tumepishana kidogo tu.
Kweli?
Mwaka miwili tu.
Sawa.
Nimefurahi kukuona na sasa watoto 9 wote unawaleaje? Unafanya kazi gani?
Kazi ya uchuuzi.
Aha, unafanya biashara. Basi tulipita hapa kukusalimia na kukuona na kukupa hongera ya mtoto. Kuja tutampatia mtoto kidogo pesa ya maziwa. Ehe, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na kina mama, kwa hiyo kote kote napita kwa ajili ya kuwajulia hali. Hongera sana na pole. Haya, sasa hivi mtu atakuletea hela ya maziwa ya mtoto. Haya, asante sana.
Tunashukuru kukuona,
Nimefurahi. Asante. Haya.
ila sijui nyumbani ni wapi.
Aha, mimi naitwa Wastara Juma, ni mwigizaji wa filamu ya Mboni Yangu na filamu nyingine nyingine. Natokea nchini Tanzania, lakini ni balozi wa wanawake wote Afrika. Kwa kila mwanamke Mwafrika mimi ni mwakilishi wake. Naweza kumsemea matatizo yake na vitu vingine vyote. Kwa hiyo niko hapa pia kujua hali yako, matatizo yako na vitu vingine. Ila kwa sababu ni mzazi, siwezi kuongea hayo yote, nitarudi tena baadaye.
Okay.
Sawa? Haya, asante sana.
Asante.
Sikiza. Hey yo, Uvira, medasmi na kwita, we ni msichana umeumbika, uko fiti unajua piga, upo safi unanitisha. Yo, njoo kwangu mimi nakuita, napoanguka usiniache, napotereza unikumbate, wengine siwataki vicheche. Uva city, Uva beauty, Uva unit, Uva yenye uzuri. We ni msichana asiye na kiburi, uko fiti, you are so pretty. Nakupenda yo, hatujaonana siku mingi, you love me though. Yo, Miss Uva, you know I love you so. Mitarudi home. Uvira, minakuita. Uvira, umebarikiwa. Uvira, umeumbika. Uvira, mi nakupa sifa. Uvira, umeumbika. Uvira, mi ninakuita. Uvira, umebarikiwa. Uvira, nakupa sifa. Wanakuita Uvira, wanakuita Uva unit, wanakuita UV City,